Vitabu vyetu vya nyimbo sio Biblia, sio neno. We can correct them kwa sababu ni watu walioimba nyakati fulani wakiwa wanapitia vitu fulani. Revelation inakuwa neno la Mungu halibadiliki. Ku think that mtu anaweza akaimba karibu na wewe, kwani unataka kukaa karibu na Yesu wakati nafasi aliyoichagua Yesu ni kukaa ndani yako? Kwa nini unachagua nafasi ambayo it is very inferior, unataka kukaa karibu naye? Kwa nini hutaki kukaa ndani yake? What is happening? Utapata jibu moja ya kwamba watu wanamwimbia Mungu wasiyemjua. Mteteeni Yesu. How can you? Unawezaje kumtetea Yesu, shujaa wa vita, ambaye maandiko yanasema vita ni vya kwake, vita ni vya Bwana? Kuna nyimbo ambazo unashindwa kuzisema moja kwa moja kwa sababu yamkini waimbaji wake wanaweza waka react vinginevyo. Kama Roho wa Mungu yuko ndani yako, unawezaje kufungua kinywa chako kusema shuka Bwana? How can you speak that? Roho Mtakatifu shuka tena kama siku ya Pentekoste. How can you speak like that? Na wakati anakaa ndani yetu. Kwa hiyo definitely tunarudi kwenye square one, tunaabudu kitu tusichokijua.